Ibadani kwenye muda wa sifa amepakata kama mwanaye. Huyu mtoto ndio Mungu. Ah ah, ulikuwa nani na Mungu yeye? Wakati anaimba sifa yeye amekapakata. Hamna muda tena kumwimbia Mungu kumchezea. Mungu anaketi katikati ya nini? Ya sifa. Mimi naambia kanisani kwangu, kama una mtoto simama jiweka gongoni. Funga na mtandio huko. Hutaki toka naye nje. Huyo mtoto akiwa anaumwa, huyo Mungu utamtafuta kwa hali na mali. Sasa kama mtoto ni mzima inabidi umfunge hapa. Weka hapa, cheza naye, ruka naye ili Mungu aone kwamba unacheza nako katoto. Mtu amekaa amepakata koba la uchawi. Mwanzo wa ibada mpaka mwisho kwenye sifa. Weka toto huko, lilie lisilie, liambie tulia, tunamwimbia Bwana aliye hai. Msifu Mungu, ukimaliza libembeleze. Sasa mtu amepakata tu hivi. Mungu anakushangaa. Huyo mtoto akizidiwa hapo unahangaika naye kila hospitali. Sasa unakuja kumwabudu Mungu, inabidi umheshimu Mungu kuliko chochote. Hata kama ni koti yako unaona inakubana, vua, weka pembeni. Wakati wa kusifu sifu, imba, cheza, mwambie Bwana nakuchezea wewe zaidi ya koti, zaidi ya watoto, zaidi ya mume, zaidi ya chochote. Wengine imba anaona aibu. Kata makofi kabisa. Unaona aibu nani hapa? Kwa mambo mengine kwa oniani aibu. Na taa inakuwa oni. Tusiende mbali.